Na tuangazie sana kundi hilo la Gor Mahia, maanake kundi hilo lina timu nne. Kuna Gor Mahia, kuna Hessein Dey, kuna Zamalek na pia kuna Petro de Luanda. Baada ya matokeo hayo ya wikendi, kundi hili la D likoje haswa baada ya matokeo ya wikendi? Na Gor Mahia kwa sasa wapo kidedea, maanake baada ya michuano mitatu hapo wametoa ushindi mara mbili. Kumbuka kwamba walilaza Zamalek na weekend basi wakalaza Hessein Dey mabao 2-0. Kwa sasa wapo kidedea kwa jumla ya alama 6. Walipoteza mchuano wao dhidi ya Petro de Luanda. Naam, Petro de Luanda basi wako katika nafasi ya pili, manake hao sawia na Hessein Dey wapo sako kwa bako, hajaachana manake tofauti tu ni ya mabao, lakini ukiangalia ushindi mmoja wote wawili wametoka sare mara mbili, kila mmoja ametoka sare mara moja moja, kisha akapoteza, kila mmoja akapoteza mchuano mmoja. Kwa hivyo wote wawili kisho barani Afrika, kundi ni kundi la D. Timu ya Kenya, vigogo wa Kenya the Green Army wapo kidedea, huku vigogo wa barani Afrika Zamalek wakiwa katika nafasi ya mwisho kwa jumla ya alama 2 baada ya raundi 3. Je, mambo yatakuwaje? Yatasalia vivi hivi ama mambo yatabadilika badilika? Bila shaka tutakuwa tunakujuza katika makala haya ya Zilizala Viwanjani. Mitandaoni nilikuwa nakuuliza kauli ambayo inafungamana na Chelsea, kipa Kepa na kocha Sarri. Karibu watu wane mashati, manake jamaa anataka kumtoa nje, lakini kipa anasema la hasha, mimi usinibandue, manake nipo hapa na nitakuwa nashiriki katika matuta ya penalti dhidi ya Manchester City. Walipoteza mchuano huo kupitia kwa matuta ya penalti mabao 4-3. Sema nasi, je, nani wa kulaumiwa? Pengine ni Roman Abramovich, bwenyenye mmiliki. Napumua kidogo, nikirejea tutakuwa tunaangazia ligi kuu ya soka nchini, hali kadhalika ughaibuni, ambapo tutakuwa tunaangazia kwa kina michuano hiyo ya Carabao, ligi ya Uingereza na ligi zinginezo. Usicheze mbali, na rejea baada ya muda usiokuwa mrefu.